Gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo, ndani ya house, in the building, tuko naye anakwenda kwa jina Miss Kamweru. Najua mnauliza, huyu ni upcoming ama ni nani?
Ni nani huyu?
Amekwepo kwenye game. Labda kurudisha nyuma tu kidogo. Ni msanii kutoka lile kundi lilikuwa linaitwa Band BeCa.
Band BeCa.
Band BeCa ilikuwa ni kundi la watu wawili ambayo ilikuwa kuna Beki pale na Karo. Nimekuambia baba, sasa hiyo BeCa imetoka kwenye Beki B na K ni Karo, wakaja wakaunda kundi kakuwa Band BeCa.
Yeah. Band BeCa.
Wakuja wakatesa sana. Karibu sana Miss Kamweru.
Asante, I'm happy to be here.
Ai.
Good to see you bwana, long time.
You too.
Kitambo.
Hamjabadilika, mnakaa tu
Unajaribu kusemaje? Hatujabadilika, tuko ndani ya mjengo mpya.
mnakaa poa. I mean,
Tu huoni kidogo nimenona nona
mjengo inakaa
Lakini hata yeye mwenyewe hajabadilika.
nini?
Naangalia video yake hapa ya 7 years, nikimwangalia bado anakaa baby girl.
Bado mdogo.
na glow.
Bado mdogo kabisa.
Kipusa bado.
Nakwambia.
Good.
Karibu karibu sana. Oh, kidogo nikuite Karo.
I mean, ni sawa, but like, Caro, yes, but like my brand name is Miss Kamweru.
Miss Kamweru. Yote ni majina yako lakini unaitwa Carol Kamweru.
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 Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Mara mwisho tulikuwa na hapa ilikuwa ni 2021 kama sijakosea. Hiyo time ndo mmetoa kazi na aitwa Saru, lakini hiyo time mlikuwa mko nyote kama Band BeCa.
Yeah. Yeah.
Shoboka.
Yes.
Baada hapo sijasikia tena mkitoa kazi pamoja.
Yeah, the album BeCa Fever ilikuwa our last project as Band BeCa. Yeah, then after that sasa
Ilikuwa ni kitu ambacho kilitokea tu ghafla ama mlikuwa mmepanga ikuwe ni albamu yenu ya mwisho?
well, no, haikuanga kitu kwa panga for sure, but well, ilibidi tu happen because of several factors. So tuli split 2021 actually, yes. Yeah, kwa sababu we wanted different things in life.
What happened exactly?
Tunataka hiyo story sasa.
Mwataka tea.
Yeah.
Tunataka tea.
Mwataka tea.
Yes.
Well, I mean, for what I can say, ni the distance was a struggle. Because yeah.
Kwa sababu Beki alikuja ka
So, but also that na pia different career paths. Unaona, sasa pia sasa tunaenda solo, which is also fine.
Beki alikuja akaenda majuu.
Yes.
Aliolewa ama ilikuwaje?
Mo wataka niseme story zake.
Tupige piga story. Nyinyi mlikuwa timu moja.
Ni kama hataki.
So na unajua wewe ndo tumekupata, tumekufikia. So inabidi wewe uongee tu.
Utupatie some tea.
Mimi all I can say tu ni yes, she had to travel.
Yeah.
So yes.
So hiyo ndio ikafanya ikabidi muachane. Lakini
Ama kuna there's more to it.
Hakuna more, hakuna more.
kwa sababu pia
Tuko sawa, in good terms ni hiyo tu, like the distance and yeah, vitu zili happen after pandemic, so yeah.
Kwa sababu pia mimi huwa namfuatilia pia upande wake na namuona bado pia anafanya mziki. So ukisema sorry na career unamaanishaje?
Well, si ni different too, like music huko ni different na music huko ni different. See the same kind of
Kwani amfanye ule mziki mlikuwa mnafanya nyote?
Not really. Ni different. Yeah. Like, okay, me personally nafanya Afro pop saizi.
Ambao bado ndio mlikuwa mnafanya wakati mko pamoja kama Band BeCa.
Yes. Yeah.
Aha, so yeye alienda huko akaanza kufanya mziki tofauti.
Vitu zingine, yeah.
Aha, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao walikuja wakaachana kama Stamina, inaitwa Rostam, ambao kulikuwa na Stamina na nani mwingine huyu jamaa anaitwa nani, Stamina na Roma.
Stamina.
Roma yuko Marekani, Stamina yuko huku, lakini bado wanazidi kufanya kazi pamoja kama kundi kama Rostam. Kwenu haingewezekana muendelee kufanya kundi kama Band BeCa?
Mwendelee.
Hapana, haingeweza.
Uko sure? Maana hata sasa hivi naona kuna ngoma ambayo umetoa Dan peke yako bado.
Yeah.
Ambayo sasa ndio umekuja kama Miss Kamweru.
Sasa kwa hivyo umerudi peke yako sasa.
Sasa nimerudi kwa solo artist. I mean, I've never been a solo artist actually.
Mlianza kama kundi.
Yeah, tulianza tu music industry kama a group. So yeah, this is my first time singing as a solo artist.
Mmesema mli break up 2021.
2021.
Sasa hizi tuko 2024. Hii time yote miaka mitatu kimya. Ulikuwa unafanya nini?
Vitu mingi actually. I actually joined another group ilikuwa inaitwa The Pets.
Oh.
Yeah. So Dangerous Petite. So tulianza na acting, tulimeet kwa acting. So I was also acting. So Dangerous Petite. It's on YouTube nini nini. So tuka form group hapo from our relationship ka grow nini nini, tukasema acha tufanye maskits hapo TikTok. But you should check us out.
Ilikuwa group yetu ngapi hiyo?
Inaitwa The Pets Show.
Dangerous Petite.
Yes, Dangerous Petite. Three girls. So I was acting on the side. I also did commercial modeling, voiceover acting. Yeah, so nilikunga tu kila mahali tu, like kwa entertainment industry tuseme, yes.
Tuseme ni vitu gani ambavyo unavimisa kwa Band BeCa?
The pressure of answering hizi maswali mtu mmoja ingekuwa ingepunguka.
It is worse.
Ingepunguka. Hiyo tu kwa tu na like someone else you are working with. So that's what I miss. But yeah, I mean, kuna pia freedom fulani napata nikiwa solo artist, naweza fanya vitu vinataka tu, kama nataka kwenda kurecord leo whatever song, I don't have to pass it through someone, naenda tu na nafanya. So
Lakini sasa ndo umeingia kuiwa the solo artist
Before mja
yeah.
ambapo umetoa hii ngoma yako ukiwa peke yako, na ukicompare na wakati mlikuwa the two ladies na saa hii, ni gani unaona, despite umesema saa hii uko na a lot of freedom, lakini tukiangalia kwenye music industry na your brand as a person, ni gani unaona ilikuwa ina sell sana kwa music?
Yeah. Yes. I mean, what I can, I mean, obviously, you siwezi compare both brands because I basically just started.
Yeah.
Na pia Band BeCa ilianza mahali. So from where we started, ni kama naanza tena from the ground up, but so I can't compare for now because naanza. Yeah, na pia ilianza mahali na tukafika mahali ambapo tulifika. So yeah.
Ay, tutakusupport bana.
Nilikuwa nataka kurudisha nyuma kidogo.
Exactly. Yeah.
Band BeCa ni brand ambayo kuja ikakuwa kubwa na mlikuwa mnafanya kazi na watu tofauti tofauti kuwepo management.
Yeah.
Kufikia mpaka sasa hizi bado unafanya kazi na ile ile management ama imebadilika?
Hapana, tulikuwa under Naiboy. So yeah, no, we tulimalizana na pia na Naiboy na saizi niko by myself for now. Yeah.
Oh, hauna management yote sasa hizi.
Mi ndo management.
Oh, ndo unajisimamia mwenyewe.
Wewe ndo management na wewe ndo artist.
Na mi ndo for now, for now, for now, exactly.
Na ndo umeanza. Na ndo umeanza. Nilikuwa naangalia kwenye account ya Band BeCa. Picha nyingi recently zinatupiwa pale vile ni zako. Hivi ina maana kwa ile account iliachiwa?
Hapana. Actually, picha recent is a big.
Oh, kweli?
Yeah, picha recent is a big.
Lakini wanakaa kufanana kiplani. Watu wanawa confuse tena sana actually. Hata mimi nilikuwa naangalia watu walikuwa wanawa confuse sana actually.
The last pictures zilikuwa za Becky, but I mean, it's iko, naweza sema iko inactive. It's not really active. Yeah. So sikuwa page.
Picha mwisho nilikuwa naangalia hapa hivi imepost ilikuwa ni September 2021 kama sijakosea, mkiwa pamoja.
Yeah.
Aha. Hapo wengine mkiwa sasa kila mtu anapambana. Hivi ina maana kwa umefungua yako viki vyako sasa saizi?
Tulikuwa tumeshafungua separate pages. I mean, we had separate pages hata tukiwa Band BeCa. But sasa tukaanza kuput the focus on them hata tume separate.
Kwani mlikuwa mnajua kuwa mtakuja kuachana?
Si ndio ni life tu. Unajua hiyo time, by the way, tulikuwa like early 20s. Saizi tunakaribia 30s. Tulikuwa wadogo. So yeah, life change, life happens.
Maisha yanabadilika.
Safi. Oya, bwana tuko na Miss Kamweru ndani ya mjengo na sasa amekuja kama ni solo artist, msanii kivyake umesikia, na yuko pia na kazi tutaenda kuzisikia.
Nakwambia.
Najua pia kuna mengi unataka kusikia kutoka kwake, kwa hivyo inabidi una stick kwenye show. Hivi kuna marupurupu maokoto yanatokana na huu muziki wa Band BeCa, nani anachukua hizi sasa?
Ama mna split.
Kusplit ni music. I mean, music kila mtu ako na royalties. I mean, like yo tuko na distribution companies and everything, so hiyo iko sawa, but like music ni for both of us. Because tuliimba si wote wawili.
Mlimba nyote. Asijakataa, lakini kuna haya maokoto yanatokea nini, afu kuja kuangalia aitwa nani? Becky uko mamtoni saizi mambo pale pia. Unajua mambo pale kidogo laini. Yaani labda anasema hiyo nimekuachia bwana. Sema ukweli mama.
Mimi sijaelewa swali, sijaelewa swali.
Nauliza ikija story na royalties, maokoto ambayo yanapatikana, mahela ambayo yanapatikana kutokana na muziki ambao mlikuwa mnafanya kama Band BeCa, nani anapokea saizi?
Yeah. Oh yeah. Oh. Lakini acha kwambie. Okay, so mimi na receive.
Wape kionjo.
No. Ah, by the way, hata Becky anaweza kwambia. I normally, whatever I get from the accounts, I split half na namtumia yake na baki na yangu.
Na hata sahii mkiitwa show perform, despite ako mbali, zile ngoma za kitambo, you can go and perform.
Yeah. Yeah, I've done that before actually. Hata recently in March niliperform hapo, I don't remember the show. Sikumbuki jina ya show, but niliperform ngoma za Band BeCa. Yeah.
Na hana tatizo.
Hatuna beef to that extent. Kazi ni kazi.
Mambo ni mengi tutakuja kuongea, tutakuja kupiga story naye Miss Kamweru ambaye tuko naye kwenye mjengo. Ana majina mawili, Carol Kamweru. Mbona ukaamua kuenda na Miss Kamweru?
So Miss Kamweru ni jina yangu. It's my African name. So I just thought it's right. Na pia nafanya Afro pop. So yeah, nataka kujulikana na my name, Miss Kamweru. Yeah.
Becky uko kwenye ndoa ama yuko kwenye mahusiano saizi?
Maana naona mtu pale nyuma.
Wewe namjua wewe ni boss. Anasema Becky uko kwenye ndoa.
Aha.
Karo vipi? Hujafikiria mambo ama ndo uko kwenye pia?
Pilika pilika.
I mean, I'm in a relationship.
Aha.
Yeah, I'm in a happy relationship.
Nije tupatie
Hautaki
The
muziki.
kuspoil.
end.
Nije tupatie muziki bwana. Bwana anaitwa The Band BeCa. This one hii inaitwaje hii?
Ride or die.
Ride or Die.
Watoto wenye sauti na
Unasema tena lakini mko mnatesa jamani.
Ai! Lakini nilikuwa najiuliza.
Kama kulikuwa na bandi ya Toto Kike kweli nyingine Kenya?
Ah, sidhani.
Sidhani ilikuwa ni hii tu Band BeCa.
Aha.
Uko tesa sana. Hii unasema uko unaniambia nyuma ya mic unaniambia kwa Bien ndo aliandika hii ngoma.
Yeah. Bien co-wrote the song.
Oh. Oh.
Aliandika most of the song actually. Yeah.
Oh, nyimbo zenu.
No, ingoma.
Hii ngoma.
Yeye ndiye aliandika.
Aha. Ngoma zingine, kuna ngoma zingine zote zile labda mshaandikiwa na wasanii tofauti.
Yeah, tuliandikiwa na Naiboy, Bensoul, kuna, yeah.
Aha. Na Naiboy amerudi Kenya.
Yeah, Naiboy amerudi.
Na alikuwa ana manage.
Yes.
Una mpango wote labda pia muendelee kufanya naye kazi ama?
Yeah, for sure. Why not? Like tunaweza collab na yeye. Tumeongea na yeye since arudi, so yeah, for sure.
Aha.
I mean, Naiboy alikuwa hata tumeseparate na Becky na the group hata as Naiboy Worldwide.
Oh. Yeah.
Alikuwa ngana check in kwa aje, like what's happening, kupush what's happening, are you coming back to the industry?
Aha.
So Naiboy ni he's a good person.
Aha. Kuna time mkuja mkazua sana, na story nzima ilikuwa ni story ya Wife Material Show. Ile ilikuwa na impact gani kwenu kama wasanii?
I mean, ilisaidia
Tukiachana watu kuongea sana, ilikuwa ni impact gani nyinyi binafsi kama wasanii?
I mean, ilisaidia ku get like my followers, ku get awareness. Because watu kwanga wanajua about Band BeCa sana.
Aha.
So hiyo show ilitufungulia a lot of another audience.
Aha.
Alafu pia streaming tuli hit 100K on Boom, I mean tuli grow to kwa all platforms.
Kike, all platforms, yeah.
Yeah, so I'd say it gave us a lot of awareness. Like people walijua brand yetu kabisa. Tukapata gigs kadhaa, tukapata some free things also on the side, like from the partnership.
Kwa hivyo najaribu kusema kuna kiki zingine kama hizo zinasaidia pia kama kwa brand na kwa mauzo pia ya kazi ya msanii.
Yeah. I think kama kuna strategy na kuna plan for sure inasaidia.
Aha.
But I don't know, I feel like siku hizi naona hakuna a lot of that happening. Siku hizi ni more nitasemaje, more real content, which is also nice.
Aha. Yeah.
Yeah, but
Kuna moja hapa hivi wakati nimetuulizia story ya relationship ukasema you're in a happy relationship. Kuna mmoja anaulizia jamani, wako ni wa Kenya ama ni wa nje?
ni mahuku.
Ni wa huku Kenya.
Wako maintain home.
Unamfaa ku maintain home.
Wako kucheza nyumbani.
Mi napenda
Sawa, Miss Kamweru. Unasema unapenda?
black men. Black men are
Oh. Wakenya, Wakenya maana.
come black men.
Miss Kamweru, sasa umeamua kuanza kama Miss Kamweru kivyako.
Yes.
Before that unasema umekuwa ukifanya acting. Bado tunafanya hizi misha ama tumeamua sasa tu focus na muziki kwanza?
I'd say I think sasa saizi ndo nimeanza kurealize as an artist, si rahisi kufanya kitu moja kama kitambo venye tulikuwa tunafanya na Becky.
Yeah.
So saizi I'll do, I think penye pesa pia iko. I mean, I'm focused on my music for sure. Nitapatia the most attention, but definitely not going to close doors. Nikipata a job, an acting
Job.
Unaingia nayo.
opportunity, for sure.
Aha.
Yeah.
Hivi vyote lakini ujue vinahitaji commitment sana, si ati ni rahisi.
Ni ukweli.
Je, wewe mwenyewe umejipangaje kuhakikisha kuwa hii ikitokea naipiga, hii ikikuja pia naipiga, kwa sababu pia muziki unahitaji
Consistency.
yes.
So this year niko na this song, this done. So next year I'm doing two more songs, alafu an EP, which is going to have a lot of which I'm planning to do collaborations with other artists. Yeah, for now ni hivyo. Alafu December niko na Christmas carols ambazo nilikuwa nimerelease last year.
Aha.
So I'm going to also promote them again this year because I feel like hazikupata a lot of
Kwa hivyo ukisema this year ina maana kuwa hii project ambayo tumekuja kuachilia hapa leo ndio itakuwa kufunga 2024.
For now, yes.
Lakini pia nilikuwa natamani sana watoe ngoma naye Bien.
Alafu baada hapo
Na Bien. Ah, it happened.
Ah.
It happened.
It happened.
Manifesting, manifesting. It happened.
Aha.
Yeah.
Naiboy ndio unasema tayari mshaongea.
Yeah.
Mambo yako kwenye pipeline anytime, lakini sasa next year.
Yeah, next year.
This year tunafunga na hii mpya.
This year tushafunga.
Tumefunga na Dan.
Yeah.
Alright, safi.
Done.
Naona amesema Dan.
Oi. E bana, najua hujaisikia kazi, utakuwa unaisikia na pia vile vile utaweza kuongea naye plus ni gani amejipangaje, kwa sababu kuanza upya unajua watu wako wanajua kama Band BeCa. Right now Miss Kamweru inakuwa ni kama ni upcoming fulani hivi amekuja.
Ehe.
Kwako umejipangaje?
I mean, all I can say is I'm never ready to start over. Like nime start over mara mingi sana. Yeah, I can say that. And yeah, there's a beauty in that.
Oh. Wow, wakati gani?
I mean, kwanza as even before Band BeCa, tulikuwanga like individual whatever, then tukakua pamoja.
Yeah. Aha.
Then even after Band BeCa when we separated, nikaanza tena Pets, that your group yenye nilikuwanga nimeingia.
Aha.
And it was doing very well.
Aha.
Your pay ikaisha now, yeah.
Pets imeisha pia. Aha.
So it's for me, I'm able to evolve. Like I could, like I'm not scared to start over.
Lakini mbona hazikai hizi Band BeCa imeisha, Pets imekuja imeisha. Ha?
So ni time tu, time pia, time yake pia imefika ku move on. Mi pia, I mean, I also move on very fast. Nikiona kitu kama kitu tumefanya na imefika the end of it. Yeah.
Hii kusema the end of it inamaanisha kuwa inafika mahali kuwa kile ambacho kwa tumetarget tusha achieve, ina maana kuwa aha.
Yeah, like actually for Pets ilikuwa tulianza Pets for each of us because we are all individual artists.
Aha.
Kuna moja ni actress anaitwa Naomi Actress.
Aha.
Kuna mwingine Wamboi Kate. Wamboi Kate hata najua mnajua ni msanii pia.
Yeah. Aha.
So I think we had fallen out of our craft your time. So the point of joining the group is to grow the numbers na kurudisha wasee tena kwa nini. So I think it may achieve what we're supposed to achieve. Yeah, so tuli get.
Lakini what if mrebrand the Band BeCa isishe kabisa, then you take it from there. Place ambapo mmeacha sasa uendelee, yani usianze upya tena.
Imagine mimi sina uoga kwanza tena. Na najua itashika.
So hizo subscribers zote, views, fans zote zinaenda tu hivyo.
Zimeenda tu hivyo.
Ah, msiko hivyo.
Imagine the same way tulianza from zero na Becky. Ni the same way pia itapanda tu.
Hii itapanda pia.
Itafika tu, yeah.
Ah.
Alright.
Yeah, mi niko na I have a lot of hope, faith that yeah.
Na wewe tukiwa hapo hapo basi inabidi unaingia pale vile kwenye waingia wapi? Kwenye YouTube, kwenye Instagram pia.
Yeah, waingia YouTube sahi saizi tu Miss Kamweru.
Sahi sahi. Hebu tufanyeni hivyo kwanza.
Tufanye sasa hivi.
Yes, subscribe.
Acha hata mimi niingie pale. Acha tuifanye kwanza.
Miss Kamweru.
Yes, Miss Kamweru.
Jamani, ingia kwenye YouTube saizi, tafuta pale Miss Kamweru.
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 Tufanye hivyo. Tumpatie zetu hapa za haraka haraka.
Kabisa.
So far naona uko
Kamweru.
Yes.
Sasa yuko naona uko 470 subscribers. Mimi niache ni subscribe pale.
Hiyo nayo itasonga kabisa.
Kabisa.
Mafinya kwako. Oya jamani wasikizaji, twende nalo faster faster. Ndo ameanza hivi, amekwambia ameanza, nataka afike kule kule. Ama vipi bwana, pia tuweze kupokea mziki mzuri.
Amekuja na maubaya kabisa.
Ngoma inaitwa Dan, a brand new joint.
Nakwambia.
Utakuwa unasikiza hapa hivi kwa mara ya kwanza pia. Yes, toka kwake Miss Kamweru. Oh yes, bwana, hao ni Band BeCa ambao tuko nao kwenye ambao unawasikia kwenye mjengo, tuko na mmoja wao.
Unaona vile ana smile ukitaja Band BeCa.
Tuko na Miss Kamweru ambaye
Itabidi tumezoea.
itabidi tumezoea ukweli kabisa. Miss Kamweru ndo ambaye tuko naye, ni mmoja watu ambao kwa anaunda kundi la Band BeCa. Oh yes, na leo amekuja kwa ajili ya kuja kuachia kazi yake kama solo artist. Utakuwa unaisikia Alsal Jalo. Kuna mtu ana machungu hapa, kuna mtu ametendwa hapa. Ye mtu juu kwanza, toa juu kwanza, tuimbe pamoja hapa, tuelezee jamani.
One more time.
Hii si utunzi, mtu asiniambia ati hapa ni kuandika tu. Hii inatoka kwa ndani kabisa. Bwana, brand new joint inaitwa Dan, atoka kwake Miss Kamweru. Tuko naye kwenye mjengo. DJ, one more time from the top. Let's go.
Brand new and good for you. This is a blazing new joint.
Dan ndo jina la kazi. Moyo umepumzishwa jamani. Nani amechokesha moyo wako Miss Kamweru jamani?
Jamani.
It was this guy nilikuwa na date.
Aha.
Na ulisema tu Clemo kuna mtu.
Yeah, kuna ile venye inatolewa, unajua yani, unajua utajua kuna huyu ni kuandika tu tumeandika na hii ni mtu tu anaimbiwa.
Hiyo ilikuwa a toxic relationship. Hey, thank you, Jesus.
Yeah, kulikuwa kuna oh, hata unashukuru ulitoka.
Hey, thank you, Jesus.
Uko umechoka.
Hey, it was bad. Yeah, so nimetoka kabisa. So tumemalizana.
Umemalizana na ikabidi umeimbie paka ngoma.
Hey, hii lazima ninge put out there.
Kwani kulikuwa kunaendaje huko?
Si hizo tu si unajua tu mapenzi, mnapendana, mnakosana, mnapendana, mnakosana.
Mapenzi yanaelewa. Aha.
Lakini ya saisi iko sawa.
Say, shwari, iko tu.
Iko normal.
Sawa, hebu before kwanza tupeleke mbio kwanza.
Yeah.
So huyu mliachana lini?
Beginning of the year.
Oh, this year. Na saizi tayari tu kwa nyingine.
Yeah, tuna move on haraka. Ni mrembo hivi.
Hatukai sana.
I can't say that.
Ni mbio mbio, teke teke.
Watoto wa siku hizi mmeshinda tabia.
Move on haraka.
Yaani wasema huu mwaka tu na huu mwaka tu tayari tuko kwenye mengine. Kwani ilikuchukua muda gani ku move on?
Unajua inafikanga, unajua kama ni toxic relationship, mnachananga mara mingi, mnachana mnarudiana, mnachana mnarudiana.
Yeah, mnajua ya.
Sasa kuna ile ukiachana ni hivyo ya mwisho, yani ya last ya last.
Imefika mwisho. Done. Na ndo
Yeah.
Tuna move on haraka haraka.
so unasema ilikuchukua muda gani wewe ndo uko sahihi kwa relationship nyingine?
4 months. 4 months.
Hiyo ni refu mama. Nachukua 2 hours.
Wewe nawe.
Nini nini?
Ati 2 hours wewe nawe. Wewe basi wewe uko kwenye mahusiano wewe. Kwa sababu nilikuwa namsikia sasa kumtaja jina. Lakini ni mwanamtandao mnamjua, na akasema yeye akiwa kwenye ili penzi waga tayari yuko kwenye, akiona tayari linaenda kuisha waga tayari anaanza kutayarisha lengine pale, ndo akitoka ni juu kwa juu.
Na jump next, tuna jump.
Yes.
I mean, well, ni poa kuwa ready. Kwa sababu Nairobi kwanza mapenzi, it's a lie. It's a big lie.
Kwa kweli?
It's a lie.
Mbona si wengine tuko kwenye mapenzi, tuko kwenye ndoa vizuri, tuna enjoy. Ukisema it's a lie, unamaanisha nini?
Like, okay, wako, but it's very rare. Like, kama the one that I'm in right now.
Unahisi ndo
Uko sawa. Tick tick. Oh.
Very soon, very soon tutakuwa tuna launch.
Usije kuja hapa tena na ngoma nyingine kama hii.
Kama hii tena.
Actually, by the next song ni love song.
Yeah.
Hata nishawaambia. Lazima ikuwe love song.
Love song. Na hii inatokana kulingana na ile mapenzi unapitia.
Love song, yeah. Yes, what I'm feeling. Mimi naimba what I'm going through, what I'm feeling.
True.
Yeah.
Nice. Unasema hata next time ukija hapa situulize sana, tujue tu hii ngoma ni wewe.
Ni
Ukija Oya, najua unataka kupiga naye story. Tuko naye Miss Kamweru ndani ya mjengo. So umesema umetangulia kutuambia kuwa hii ndio unafunga nayo 2024, ambapo pia ndio kazi yako ya kwanza kama Miss Kamweru, kama solo artist.
Yes. Yes.
So next year umetupangiaje?
Next time wapangia two solos, two solo music, like songs. Alafu tena after that nafanya EP.
EP ambapo tutarajia collabs mle ndani.
Yeah. Yes.
Safi.
Kali.
Acha tusikie unasemaje. Oi, ama unataka kuongea naye?
Nilikuwa nasikizia ngoma.
Sikia,
Na unapata kuna the way you sing, the way you put your words out, sana sana the vocals. Wakati unaenda studio, is there a way you prepare your vocals out ama yani unaenda tu?
Well, saizi ni kama nimezoea. Yeah, but I mean, of course lazima umake sure ume practice, umefanya vocal warm-ups kidogo, lazima vocal warm-ups.
Ushazoea.
Na pia kufanya kazi na a good producer really helps. Mwenye anaelewa pia the music vizuri. So Wood Omolo is a really good producer na it was easy kufanya kazi naye.
Hii uliandika mwenyewe?
Niliandika na Yoya Tajiri from Watendawili.
Oh. Aha.
Yes.
Hivi kwa wale wasanii ambao kwa mfano ushafanya kazi na Bien ashaandikia, huwa mnawalipa ama mnafanya kazi kishikaji tu?
I mean, ina depend. Kuna zile unalipa, kuna zile ni ubeshti, kuna zile tu unaona unaambia msee like this.
Aha.
Kama for BN we didn't pay him. Hiyo ilikuwa
Oh. Hii
Ubeshte.
ya ubeshti.
hapa ulipa.
Hii nililipa. Yeah.
Unajua kama story yako.
Unajua saizi lazima na hii economy.
Sasa economy ni mbaya.
Hakuna ubeshte, hakuna ubeshte kwa hii.
Safi. Oya, piga story naye Miss Kamweru kupitia 0719012700 ama upenda 0719012700. Huyu hapa Radio Maisha. Hello. Hello Radio Maisha.
Ni aje Radio Maisha?
Tuko fresh baba, inakuwaje?
Ya, niko poa, naitwa Bunge Harrison kutoka Chega ya Timboroa.
Miss Kamweru ndo huyu hapo, ongea naye.
Ya, nilikuwa nataka niulize mentor wake ni nani?
Yes. Sasa anakuja kujibu hilo si kitambo. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha.
Oi.
Ni Roger Kizido Mchele kutoka Timboroa.
Unamuulizaje ama unamwambiaje Miss Kamweru tuko naye mjengoni?
Mpatie simu hapo.
Huyu hapa.
Hello.
Mambo. Hello.
Mambo vipi? Mambo vipi?
Poa sana. Poa sana, niambie.
Kazi iko safi? Kazi iko safi?
Asante.
Big up sana.
Thank you, thank you. When uka watch, endelee kuwatch na una share YouTube.
Sawa, sawa.
Radio Maisha, hello.
Hello master.
Semaje Chokora?
Njokora Makweni hapa.
Ongea na Miss Kamweru.
Hello.
Mambo vipi mrembo?
Poa sana.
Napenda sauti yako alafu kazi yako iko safi.
Asante. Thank you.
Endelea tu hivyo hivyo manze, tutakusupport.
Endelea, na nitaendelea kabisa.
Oi.
Asante.
Master.
Yes sir.
Vipi vipi?
Poa sana bosi, unakuita nani?
Unaongea na Giam Charles from Bungoma.
Aha.
Mimi nashukuru mgeni.
Mgeni ndo huyo hapo, ongea naye.
Ni aje my dear?
Niko poa, uko aje?
Unaongea na Giandru from Bungoma. Mi nashukuru kazi. Swali yangu baida, unatuambia uko na daughters wangapi?
Hai. Wewe.
Hivi ndo wanarusha mistari na kuambia.
Radio Maisha hello.
Papa la papa.
Yes baba, yeah.
Uko aje Clemmo na Jitapi na msanii?
Tuko vizuri.
Tuko poa kabisa.
Uko poa.
Ni Dominic Wasira kutoka Nakuru. Miss Kamweru.
Niambie.
Kazi safi sana, lakini hizi ngoma zenye mnatoa kama tayari mmekuwa heartbroken zinakuwaga nzuri.
Wasema waendelee hivyo hivyo.
Dry heartbroken.
Waendelee hivyo hivyo.
Tunaomba waache kuacha kabisa, watoe hit after hit.
Wacha hizo.
Radio Maisha hello.
Oya oya master.
Semaje bosi?
Fiti kabisa, Otioti ule mchezi kutoka hapo Kirinyaga.
Aha.
Wakati msanii.
Huyu hapa msanii.
Sasa
Vipi vipi?
uko poa, uko aje?
Niko fiti kabisa, unaongea na Otioti ule mchezi kutoka hapa Kirinyaga Mlima. Kazi yako iko safi kabisa, tunaipenda. Wacha tuende YouTube tuitafute
Enda YouTube saizi. Miss Kamweru.
kabisa.
Sasa oya, tukimalizia Miss Kamweru basi kwa mara nyingine tena Wakenya wanakusikia, ongea nao, ambao kufuatilia wapi kwenye mitandao ya kijamii, ndio pia waweze kusupport kazi. Ongea nao.
So kwa majina Miss Kamweru on YouTube you can find me at Miss Kamweru. On Instagram Miss_Kamweru. TikTok Caroline Kamweru.
Yeah.
Sawa.
Kwa hivyo watu waende pale vile wafuatilie, kazi zinakuja. Umesema Christmas pia tutakuwa tunabarikiwa na
Kuna Christmas carols ziko hapo.
Yes.
Sawa sawa.
Shukran sana kwa kuja, mimi nakutakia kila laheri. Ikitoka nyingine njoo tuje tusikie, tujue hali ikoje.
Tuisikize
Tuje tujue,
Love song, love song.
kabisa.
tuje tujue hali ikoje.
Love song.
Oya.
Asante.
Karibu.